Ndani yetu kwenye hii safari, vumbua yaliyomo ndani yetu, ndani yetu.
Mara nyingi huwa tunasikiliza shuhuda za matendo makuu ambayo Mungu ameyafanya baada ya watumishi wake kumfanyia kazi. Baada ya kila shughuli za kiinjilisti huwa tunapokea matokeo makubwa sana na tunamshukuru Mungu. Leo tutaenda kusikiliza ushuhuda wangu ambao utakuwa ni wa tofauti kidogo. Nikiwa likizo ya mwaka wa pili, nilihudhuria katika effort ya Mtwara na effort ya Mahenge ambazo zilikuwa zimeandaliwa na TUCASA. Kwa kweli nilibarikiwa sana, nilijifunza vitu vingi, nilijifunza namna ya kuwafikia watu ambao hawamjui Mungu. Nilijumuika pamoja na watoto kuwafundisha na nilibarikiwa sana na ilikuza kipaji changu cha kufundisha watoto. Lakini baada ya hiyo mikutano nilipokea changamoto badala ya kupokea mibaraka. Changamoto ya kwanza niliyoipata ni changamoto ya masomo. Nikiwa Mtwara nilikuwa natarajia kufanya mtihani baada tu ya ile mikutano kuisha. Kwa hiyo nilihudhuria kwenye mikutano, nilishiriki, alafu baadaye niliondoka kabla mikutano haijaisha ili niweze kujiandaa na mtihani. Katika maandalizi yangu ya mtihani nilikuwa ninaumwa kwa sababu nilipata malaria nikiwa Mtwara. Na baada ya kuumwa nilijiandaa, nilijikaza kwa namna fulani na nikafanikiwa kufanya mtihani nikiona kabisa kwamba nimefanya vile ambavyo ninatakiwa kufanya. Ila bahati mbaya mwishoni majibu yalivyokuja kutoka nilikuwa nimefeli. Kwa hiyo nilitakiwa nirudie huo mtihani katika mwaka ambao unafuata. Lakini pia changamoto nyingine niliyoipata ni kwamba nilipokuwa kwenye mkutano wa Mahenge nilienda na kompyuta yangu, kompyuta mpakato, kwa ajili ya kuwafundisha watoto, kwa maana ilikuwa ina nyimbo za watoto na ilikuwa ina baadhi ya video za watoto. Kwa hiyo tulitumia vizuri sana, lakini ilipofika Ijumaa kabla ya Jumamosi ya kumaliza kabisa ule mkutano, kompyuta yangu iliibiwa. Tulijaribu kuitafuta, tuliomba, tukajaribu kuitafuta kwa namna tulivyoweza, lakini hatukuipata. Pamoja na kompyuta yangu kuna vitu vingine viliibiwa. Kwa hiyo nilijisikia vibaya sana, kwa sababu baada ya hapo nilikuwa naingia kwenye darasa ambalo kompyuta ndo tunaitumia kufanya kila kitu. Tunatumia softwares kufanya baadhi ya mambo ya kazi ninayosomea. Kwa hiyo iliniwia vigumu sana baadaye na nilijisikia vibaya sana. Pamoja na hilo, nikiwa kabla ya kwenda kwenye mikutano nilikuwa nimeanza kuandaa bustani ndogo ya matango ambayo niliamini kabisa nikija kuvuna ningepata kiasi kadhaa cha fedha ambacho kingenisaidia kufanya vitu mbalimbali. Ila wakati natoka kwenye mkutano, shamba langu ambalo niliacha likiwa limeishaanza kunawiri vizuri kabisa, nilikuta limesombwa na mafuriko. Kwa hiyo nilikuwa nimepoteza karibia kila kitu ambacho nilikuwa nimekifanya kipindi cha likizo. Nilikuwa nimepoteza kompyuta, nilikuwa nimepoteza shamba ambalo nilidhani lingenipatia hela na nilitumia muda mwingi sana kuliandaa pamoja na fedha nyingi sana. Lakini pia nilikuwa nimefeli mtihani na nilitakiwa nirudie. Ni maneno mengi sana yalisemwa kuhusiana na kufeli kwangu, kuhusiana na kuibiwa kwangu kwa PC. Lakini namshukuru Mungu kwamba katika kipindi hicho chote alikuwa pamoja na mimi. Katika kipindi hicho chote alinishikilia nisimwachie. Naamini kwamba ni yeye aliyenishikilia nisimwachie, sio mimi ambaye nilijikaza, kwa sababu nilikuwa tayari nimekuwa dhaifu sana.
Lakini pia nilijifunza kitu kwamba Mungu anatubariki kwa muda na kwa namna ambavyo anaona yeye inafaa. Kwa sababu kwa kipindi kile baraka zote ambazo nilizitarajia sikuzipata, lakini baadaye nilifaulu, baadaye nilipata fedha, baadaye nilipata hata kompyuta mpakato ambayo nilikuwa nimeipoteza. Kwa hiyo napenda tu tujifunze kwamba kila tunapofanya kazi ya Mungu ni kweli kwamba atatubariki, lakini sio mara zote atatubariki kama tunavyotaka au kama tunavyotarajia. Kwa hiyo katika kila jambo tuendelee kumshikilia Mungu, tuendelee kumtegemea Mungu. Asanteni.